Ni mwaka wenye utisho.
Ati ni umwaka w'igitinyiro.
Ni mwaka ambao watu watakuona ndani image
Ati ni umwaka rero bazakubonamo ishusho
yenye walikuwa hawakutarajii yeko.
Batari bakwiteze ko.
Yaani wataona kitu ambacho walikuwa hawatarajii.
Bisigura ko bazabona ikintu batari biteze kuri wowe.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Your enemy,
Ati abansi bawe cyangwa umwansi wawe,
jinsi alikuwa anakujua,
uko yari akuzi,
jinsi alikujaribu mwanzo,
uko yakugerageje ubwa mbere, ariko kuri uno mwanya
but this time atakutana utisho
azosangaho ugutera ubwoba cyangwa igitinyiro Ambacho alikuwa hatarajii kwako.
atari yiteze kuri wowe.
Vuga uti amen.
Yaani utisho ambao
Bisigwa igitinyiro aricyo
kitu haukuwa unatarajia kwa mtu,
ati ikintu utari witeze ku muntu,
kitu haukuwa unatarajia,
ati ikintu utari witeze, ariko kigaca kiba cyangwa kigaseruka.
but kinatokea Kwa utisho.
Ati igitinyiro. Amen nziza.
Ni mwaka ambao Mungu
Mu mwaka ariwo Imana
ataweka utisho fulani
ati izashyiraho igitinyiro runaka
kwa watu ambao wanaomwamini.
Ku bantu aribo bayizeye.
Bizeye Imana.
Ambao wanamtumainia wala wanamwamini Mungu.
Mungu ataweka utisho.
Imana izashyiraho igitinyiro.
Mungu ataweka uwezo unakaa kama umeme kwako.
Ati Imana izashyiraho ububasha bwicaye umuyagankuba kuri wowe.
Na wakati huo
No muri icyo gihe
kuna jinsi Mungu ataachilia nguvu
hari ukuntu Imana izarekura inkomezi Hejuru y'abantu bayo.
juu ya watu wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimerudia ndani.
Ndasubiyemo kandi.
Ni mwaka wa utisho.
Uzakanguka.
Utakuwa mwaka ambao utakuwa wa kushangaa,
Ati uzaba ari umwaka wo gutangaza,
kwa sababu kuna watu waliweka, kuna watu bashizeho akabaza
Kuna watu, hari abantu, kuna watu walitia point d'interrogation Mu buzima bwawe.
mu maisha yako. Amena.
Amen.
Wengine bashiraho akaburungu.
Wengine wakatia nukta.
Nukta maana yake
Akaburungu bisigura
phrase imeisha.
Ati bisigura ijambo ryarangiye.
Maana yake your life imeisha.
Bisigura ko ubuzima bwawe bwahagaze, bwarangiye.
But kuna watu wameweka nukta
Ariko hari abantu basize akaburungu Hejuru yawe.
juu yako. But kuna utisho
Ariko hari igitinyiro
chenye kitatokea kwako.
aricyo kizaseruka Kuri wewe.
Kuna watu ambao walikuwa unaona wewe sio kitu, but kuna utisho wenye Mungu ataweka kwako.
Hari abantu aribo babona ko atacuri, ariko hari igitinyiro Aricyo Imana izashyira kuri wewe.
Kuna watu Mungu ataweka utisho.
Hari abantu Imana izashyira igitinyiro.
Ni mwaka wa utisho.
Ni umwaka w'igitinyiro.
Ni mwaka ambao
Mu mwaka ari wo
waliokuroga, waliofunga mambo yao,
abakuroze, atababoshe ibintu byawe, Uragiye kubanyiganza.
unaenda kuwatikisa. Kwako panaenda kuwa utisho.
Ati kuri wowe hagiye kuba igiti cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ashimwe cyane.
Point number 2.
Ikigira kabiri.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu ashimwe cyane.
Mwaka wa 2023
Mu mwaka wa 2023
tutakuwa ndani mwaka
ati uzaba umwaka
mwenye uko ndani
uzaba urimo
urejesho
ati ukugarura,
na urejesho,
ukugaruza,
urejesho,
ukugaruza cyangwa kuzana, kugarura,
kurejeshewa,
ati kugarurirwa,
yani urejesho, kurudiwa.
Bisigura gusubirwako.
Andika hiyo.
Ati andika ivyo.
Ni mwaka wa kurudiwa.
Ati ni umwaka wo kugarukwako.
Kwa huyo mwaka patakuwa ndani grace ya kurudiwa.
Ati muri uwo mwaka hazaba harimo ubuntu bwo kugarukwako.
Kurudiwa.
Kugarukwako n'Imana, kugarukwako n'ibintu runaka, ati ndadazwa, indadazwa, ingendo, n'ukuroranirwa, ati ibyo wari ufise, ibyo wari urimwo, ati Imana izabikugarurira.
na Mungu, kurudiwa na vitu fulani, business, business, safari, mafanikio yenye ulikuwaga nayo, ulikuwaga ndani, Bwana atakurudishia. Sema amen.
Vuga amena.
Sema amen. Mwaka utatisha wengi,
Ni umwaka uzatinyisha benshi, ni umwaka uzanyigaza benshi,
ni mwaka utatikisa wengi, maana ni mwaka wa utisho,
kuko ni umwaka w'igitinyiro.
mwaka ambao watu hawakukuwazia na nguvu,
Ati umwaka rero abantu batakwiyumviriye ko inkomezi,
wataona utisho, wataona nguvu ndani yako,
bazabona igitinyiro, babone n'inkomezi muri wowe, kandi batanabyikumvirako.
na walikuwa wakuwazia. Sema amen, amen.
Vuga amena.
Shetani ameshindwa kwa jina la
Satani yanesheje mu izina rya Yesu.
Amena.
Amen.
I see,
Uno mwaka ndabona
naona mtu mmoja hii mwaka, kuna mtu mmoja
umuntu umwe. Uno mwaka hari umuntu umwe
mwenye kuna jina
afise izina
just in America.
muri Amerika.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu kuna jina
Hari umuntu afise izina, ati izina rizwi rimenyekana, arazwi
na umaarufu fulani, yuko popular. Yesu ni nguvu.
zaidi ya nguvu zote.
Tunatoka mbali.
Tunaenda mbali sana.
Naona people
Ndabona abantu
wanalia,
barira,
na mtu atapoteza
hari umuntu azatakaza ubugingo bwiwe kandi afise izina mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika.
yuko na jina in America.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu ashimwe cyane.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu ashimwe cyane.
But in general
Ariko muri rusange ni yuko
ni ya kwamba kuna kitu kitatokea
hari ikintu kizaba
na kitasikilika,
kandi kizumvikana.
Na tuiombee Afrika.
Kandi dusengere Afurika.
Wakati unaomba,
Mu gihe uzaba uri gusenga,
tuombee Mungu Afrika yetu,
uze dusenge ku Mana, dusengera Afurika yacu, ati Imana iyirinde.
Mungu aiprotect. Sema amina.
Ubutamena.
Tuiombee Afrika, Mungu ailinde.
Dusengere Afurika, Imana iyirinde.
Amina.
Amen.
Sasa tuna utajiri mwingi.
Rero dufise ubutunzi bwinshi, nicyo gituma ubona ati ibibazo n'ingorane bibandanya byongerekana muri Afurika.
That's why unaona the problems zinaendelea kuongezeka kuongezeka Afrika. Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Kwa sababu Mungu alitupa richesse, na hizi richesse mzungu anazihitaji, watu wa Ulaya wanazihitaji ili zikuwe zao.
Kubera Imana yaduhaye ubutunzi, ubutunzi umuzungu nawe arabukeneye, abantu b'i Burayi barabukeneye kugira bushobore kuba ubwabo.
Amen.
Amen.
Lakini hii ni zawadi Mungu ametupa.
Ariko iyi ni ingabire cyangwa agakemanyi Imana yaduhaye.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Umwami Yesu ashimwe cyane.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Komera Umwami Yesu amashyi meza cyane.
Hata Afrika yetu
Na Afurika yacu,
this year
uno mwaka
kuna nchi fulani ya Afrika
hari igihugu runaka cya Afurika
pia itakumbwa na matatizo,
nacyo kizagira ingorane cyangwa ibibazo,
itakumbwa na matatizo,
kizagira ibibazo cyangwa kizahura n'ingorane, ingorane
matatizo ya maombolezo,
ati y'ikigandaro,
challenges ambazo zitakuwa zimetokea
ati ku bigeragezo bizaba byabaye.
Afrika.
Ati Afurika,
I see some countries, nchi fulani,
ndabona ibihugu runaka,
the challenges fulani
ndabona ibigeragezo runaka, ati ubuntu runaka,
za huzuni fulani, but Mungu ni mwaminifu, ata protect Afrika, atatu protect na Waafrika.
ariko Imana n'umwizigirwa, izazigama Afurika, izotuzigama n'Abanyafurika.
Amen.
Amen.
Because the grace of God itatuzunguka every day, every time in the name of Jesus.
Kuko ubuntu bw'Imana buzadukikura buri munsi, buri mwanya mu izina rya Yesu.
Acha Mungu
Reka Imana
Ajitukuze siku kwa siku
Ati yigaragaze buri munsi, ijambo ryayo riboneke, kuko yo ni Imana.
na neno lake lionekane, maana yeye ni Mungu. Pigie Yesu makofi mazuri.
Komera Umwami Yesu amashyi meza.
Thank you very much.
Murakoze cyane.
Hallelujah. Thank you very much.
Amen. Murakoze cyane.
Acha Mungu awabariki na Mungu awatendee mema.
Reka Imana ibahezagire kandi Imana ibakorere ibyiza.
Hebu tumpatie Yesu wetu makofi mazuri.
Dukore Umwami wacu Yesu amashyi meza.